Karibuni kwenye Ongeza Bando.
Ngoja subiri tena kidogo.
Leo kwenye Ongeza Bando tunataka kusaidiana hapa.
Aya,
Na tulikaa sie watatu pamoja na Anasombida wanne mwenzangu, tukawaza tukasema sio mara moja au mara mbili kusikia kwamba mama wakwe wamevunja ndoa. Mimi nina ushahidi.
Mimi nao.
Nina ushahidi kabisa wa rafiki yangu ambaye hakufaidi miaka 3 tu kwenye ndoa. Ilikuja ikashindikanika mama. Afu mwanaume aliondoka kama vile anaenda hapo.
Kama vile anaenda dukani.
Jui. Kwa sababu mwanaume alikuwa ni kipenzi cha mama.
Ndo kwa heri.
Upo.
Ndio.
Yaani ni kipenzi cha mama kwa sababu mwanaume yule ndio first born alipokuwa amezaliwa huko kwao. Na wadogo zake wengine wengi wengi, lakini pale moyo wa mama, kwa sababu mama inasemekana alimpata huyo kijana kwenye umri ule wa mapema.
Nakuelewa.
Kwa hiyo wamekuwa wote, si unaelewa?
Wa ujana. Yeah.
Alafu pia hatuwezi kulaumu kwa sababu it's very automatic. Kama hapa Yusta na Albert tunaweza kukutenganisha.
Hey.
Isipokuwa sasa hekima itumike kwa mke na kwa mama wakwe.
Ni kweli.
Sasa leo tuko na hawa wamama ambao wanatuzalia waume zetu.
Mhm.
Jamani, mama mkwe wangu mtarajiwa, sijui unanisikiliza ili nijue jinsi ya kuweka akiba ya maneno.
Hey. Shoga yangu.
Nasikia siku hivi, nani mwanangu unamuona nani yule mtoto wako? Yule alikuwa anatuchamba sisi mama wako siku ile kwenye kipindi.
Kwenye yule unataka umlete hapa.
Ni yule ndo ni lile balaa ndo unalileta hapa ndani.
Unaleta humu ndani. Hata kwa kweli. Hapana, haiwezekani.
Kwa hiyo jana wakati tumekaa tukachekesha vitu tukamwambia hata kuna kitu cha tofauti Sophie Wynand anacho, ana hekima fulani hivi, anaweza akatubalance kote kote. Maana huku kwetu sisi kama mke moto unawaka, mama na yeye kule moto unawaka, mwanaume yupo katikati.
Mama we. Mama we.
Alafu mwanaume jamani aende kwa nani?
Hey.
Yaani huyu kamzaa kamleta duniani, wewe hapo ndo mke wake ambaye mnaenda kujenga familia. Nyie mambo magumu haya.
Hapo sasa.
Wanakuwa kwenye, yani mimi nikwambie tu kitu kimoja.
Yaani katikati ya bahari.
Wanaume inapokuwa katika hali kama hiyo, yani huku mama analeta istizai na mke huku naye analeta istizai, ama naye anataka hatambulike kwamba yeye ni mke na nafasi yake ieleweke. Mama naye anataka atambulike yeye ni mzazi na nafasi yake ieleweke kwa mtoto wake. Yule mwanaume nyinyi akiwapa kile kichwa chake hamwezi kukibeba katika wakati mgumu
Ewe, tuna
Kweli.
anaokuwepo.
anateseka. Anateseka.
Sana.
Sasa tukasema hebu hapa tutafute nani hapa. Tukasema Sophie anaweza kubalance mambo, atatusaidia leo mwenzangu kuweza.
Hebu tuzungumze naye.
Kwa sababu wengine hapa tunaongea moto unawaka hivyo.
Hapo ndio
Hii mwanamke anataka kuondoka, kesha choka, ni kashatoa pale siku 7, mwanaume achague mia au mamako mzazi.
moto wa kifuu. Kashachoka.
Afu unajua inafikaga kipindi kuna wanamweka mwanaume kwenye hiyo situation kwamba sasa chagua mimi au mama yako, ambao kiukweli kabisa sio sawa.
It's not fair.
Na kama alivyosema Yusta, ukimpa kichwa kile kichwa
Yani it's not fair.
Yaani huwezi.
cha mwanamke mume mkapewa kwa kipindi hicho ambacho mnamuendesha, hauwezi hata kukibeba. Lakini mambo yanakuwa hiyo. Jamani, kuna wakwe lakini wana visa.
Sana bwana.
Kwa kiukweli wako.
Bwana kuna wako anazingua.
Kwa mfano Mariam, tuchukulie kijana wako Cole yule, anakuja anakuwa mkubwa, alafu anaambiwa achague kati ya mama yake na mke wake huyu.
Kwanza unajua ukimwambia hivyo mwanaume, mimi naona kwanza unamkosea. Na si tu yule, yani sio kama wewe mzazi unamwambia hivyo mtoto wako unamkosea, na mke pia kama unamwambia hivyo mumeo unamkosea.
Ni kweli.
Unamkosea ya, kwa sababu na mama naye anasema chagua mimi au mkeo.
Kwa sababu nyote wawili kila mmoja ana nafasi yake kulingana na daraja lake katika maisha ya yule mwanamume.
Ya.
Mama anayo nafasi yake na mke pia anayo nafasi yake.
Na hazifanani.
Na hazifanani. Na hata ukirejea katika vitabu vya dini wameziweka kwa utofauti.
Tofauti.
Sasa wewe usitumie nafasi yako ya mama kumpa wakati mgumu kijana wako, na wewe mke pia usitumie nafasi yako kumpa wakati mgumu.
Kama mke.
Sasa utachagua. Sasa na yeye ni mke wake, anakupenda na anakuhitaji muendelee kujenga ile familia. Mama, wewe ni mama yangu, mimi nahitaji baraka zako. Na ukiangalia nafasi ya mama ambayo amepewa na Mwenyezi Mungu, ametajwa mara tatu, unajua.
We.
Mama ametajwa mara tatu, my friend.
Hatari.
Hey.
Ndo Mungu wa pili duniani. Yaani unafanya, yani mama unadiriki kabisa kumwambia kijana wako, yani ninavua nguo hapa.
Okay.
He?
Yani ninakuvulia nguo. Chagua. Ni mimi niliyekuza, nilikuweka tumboni miezi 9. Wewe
Mama mishipa ya shingo imemsimama.
Tumbo linanikata.
tumboni
Nikipiga, kuna mama anakwambia nikipiga ziwa langu chini.
He? We usiniambie.
Unabwaga.
Kwa hiyo kilipiga si anaumia yeye au inakuwa
Anaumia yeye, utajua kama anaumia yeye ama ni wewe mtoto.
makubwa.
Maana wewe kuna mama ni hatari.
watata. Alafu in Nigeria stone ile.
Anakwambia
Stone ya Kinigeria.
listen my son oh.
Hey.
Listen my son oh.
Hey.
When I take out this Bristol, when I put down on this Bristol, anazungusha vidole vyake kwenye kichwa chake. My friend, my son, oh, you gonna suffer.
You will suffer the consequence.
I called you 3 times.
God forbid.
3 times. Mohammed. Mohammed.
Over my dead body. Over my dead body.
Over my dead body. Akialali. Hebu kama hatujaingia Sophie, karibu mama. Jisikie vizuri.
Asanteni sana na
Nyie. Sasa.
niwashukuru sana kwa kunikaribisha tena East Africa na najisikia vizuri kuwa hapa.
No.
Hii topic kwa kweli inavutia, lakini pia ni naweza nikatumia neno delicate kwa sababu mahusiano kati ya mkwe na mama mkwe ni delicate.
Sana.
Na hapa ndipo tunaporudi sasa, kama tulivyoongea wiki iliyopita, I mean the other time nilipokuwa hapa, ni kwamba linapokuja kwenye swala la ndoa, mara nyingi sisi wasichana nyinyi, maana mimi nijitoe kwenye sasa nishakuwa mama tayari. Nyinyi wasichana mkiwa huko mtaani, wasichana kina Rita, wana msemo wao wanasema ndoa ya wawili.
Wasichana akina Rita.
Sasa mimi naomba kwanza niweke hilo vizuri kabla tujaendelea. Ndoa sio ya wawili, kitanda tu ndio kinakuwa cha wawili.
Asante.
Lakini ndoa ikishaitwa ndoa sio ya wawili tena. Na mara nyingine mimi nawashauri hata mabinti ambao nawashauri, naambia jamani, wakati mnataka kuolewa pia muangalie na ukweni. Yaani kwamba anafaa, anatosha. Kuna mtu mwingine huko anaitwa mama mkwe. Kama mlivyosema, upende au usipende, hatuwezi kumtoa kwenye equation. Hatuwezi kumtoa kwamba hayupo, hawezi kuathiri ndoa, anaziathiri vizuri na
Yeah.
Sana.
kuvunjika ndoa inaweza kuvunjika kama haya mahusiano yasipoangaliwa vizuri.
Sana.
Sasa kama ulivyosema, hili swala ni swala la kiasili, lipo kwa sababu kinachotokea ni competition for love. Yaani wote mnagombania moyo mmoja. Kwamba yule mama kama mlivyosema amemzaa huyu kijana, amemsomesha, amehangaika
Kahangaika. Ukute baba alimtelekeza kalea mwenyewe.
exactly, kuna mambo mengi yametokea. Kwa hiyo kuna ile natural bond ambayo inafanyika kati ya kijana wa kiume na mama yake.
Mama.
Ile pale jamani, naomba niseme hivi, wewe mwanamke unayeolewa ukija, toa sukari, angusha asali, fanya chochote, ile bondi haifi.
Yeah.
Hata kama mume wako akikudanganya kwamba mimi nakupenda wewe kuliko yeyote, anakudanganya. Yaani kuna ile bondi na mama yake, jamani, tuseme ule ukweli, huwa haifi. Yaani hata iweje.
Naturally iko pale.
Natural iko hapo.
Eti unataka Albert anchukie mimi una kichaa.
Sasa
Inawezekana vipi?
haiwezekani. Sasa wengine wanataka kulazimisha hilo, na ndio shida inapotokea. Na tunapokuja sasa, kwa mfano mimi nimeolewa, napotaka moyo wa Steve wote ndio wa kwangu, haiwezekani. Kama alivyosema Mariam, kuna wamama pia ni watata.
Pasua vichwa.
Sasa
Lakini sasa hilo, kabla sijalizungumzia hilo, tumzungumzie zaidi sisi wanawake ambao tunaenda kuolewa.
Good.
tuwekee hapo mkato.
Haya.
Wakati tunaendelea kuongeza bando, nikwambie tu nafasi za kujiunga na Uzito Challenge ili uweze kujiunga na the big boys wa pale Super Breakfast. Nawazungumzia Bobby Mongi, Evans Bukuku pamoja na Chris Lugoe, ziko tano tu, tano tu. Hebu fikiria ni watu wangapi wanaitamani hii nafasi adhimu ya kuungana na hii timu kwa ajili ya kupunguza uzito. Inawezekana uzito uliokuwa nao unakukwaza. Umekumbuka nini yule ambaye ulimuona kwenye picha?
Yule ninamuita kipipa Ayubu.
Unawazimu.
Kwanza kuna vipipa Ayubu watano wanatajika.
Sasa yaani wenyewe wakikusikia hata kama ni kipipa
Azura.
We.
Ayubu wanaona ni unyanyapaa. Kwa hiyo litakukuta jambo.
Yani.
Kwa hiyo jamani, kama una uzito ambao unakunyima raha, kitambi pengine ambacho kinakufanya usisikie raha, unatamani kupungua, unachotakiwa kufanya, jirekodi video fupi, sema unaitwa nani, uzito wako ulionao sasa na uzito ambao unataka kufikia baada ya kupungua. Unaweza ukaeleza pia, na ni vizuri kueleza sababu za kutaka kupungua. Hiyo video yako itume kwa WhatsApp kwa namba 0742 111 777, 0742 111 777. Nafasi ni tano tu na tutaungana kwa pamoja pale Azura Health and Fitness.
Tuendelee. Hatujasikia.
Oyo, mbona fitineti kwa ajili
Usijali.
Sasa wewe unatufanya sisi tucheke. Mbona tutendea hivyo?
Mimi mwenyewe nimeona kichekesho. Kwa ajili ya kupunguza uzito pamoja na kupata ushauri wa kupungua bila madhara kutoka kwa wataalamu wa bobezi. Basi ongeeni nyinyi, mnacheka nini sasa? Ongeeni sasa.
Basi sasa
Hatuongei.
Basi na mimi siongei Sophie. Sasa sijui itakuwaje.
Yaani inabidi tu tuendelee pale ambapo alisema tuanze na huyu mwanamke huyu ambaye ni mke, tuanze, maana alieleza pale kwamba wewe mke usijione kwamba wewe ndio uko na haki sana, na wewe mama usijione kwamba wewe ndio uko na haki sana.
Mimi mmesusa.
Kila mtu ana nafasi yake kwa huyu
Yeah.
Exactly, kabisa.
mtoto. Mama ana haki yake na mke ana haki yake. Sasa tuendelee.
Kikubwa ambacho ningetamani wanawake wote ambao wananisikiliza sasa hivi tufahamu ni kwamba una nafasi ya kipekee sana kwa mume wako kabisa. Hiyo hakuna anaweza kuiondoa kwako. Na katika familia zetu tunazoingia hizi, Rita, mara nyingine kuna familia ambazo zilishavurugwa, yani zilishavurugika tu zenyewe tu, mama na mtoto wake hawapendani, that's it.
Yes. Yeah.
Lakini saa nyingine unamtafutia mtoto wa kumwangushia nyumba, jumba bovu.
Ni kweli
Unafika pale inakuwa kama kisingizio toka ameolewa mwanamke, lakini kiuhalisia hawa watu tayari mambo yalishaharibika.
mazingira yao yako hivyo.
Lakini kuna wengine ambao unaingia unakuta sasa unakutana na kipenzi cha mama. Kwa mfano mimi kaka zangu, naomba Mungu mama sana nasikia, kaka zangu ni vipenzi vya mama.
Asante.
Ila sasa balance sasa tunafahamu kwamba ni kipenzi cha mama, lakini tayari una mtoto wa mtu amekuja pale ambaye na yeye umemfuata, umesema kwamba unataka ingia kwenye familia, ameingia pale ndani. Kwa hiyo wanawake, cha kwanza cha kufahamu ni kwamba yani si kweli kwamba mama mkwe ni adui yako, kwa sababu wanawake wengi tunaingia kwenye ndoa tunajua kwamba nina maadui watatu, watataja wale tunaowataja kama taifa, umaskini, ujinga na mama mkwe, tunamuongeza na mama mkwe naye kabisa.
Jamani, dhambi.
Naye anawekwa.
Kwa hiyo kwa hiyo tunaingia tayari tumefanya hivi.
Adui namba 4.
Yaani kwamba hapa mama mkwe akija anytime namshughulikia.
Fungua makucha yako hivi.
Lakini sio hivyo, mama mkwe ni mtu mwema. Kuwa na mtazamo, ni mtu mwema. Amekuzalia mume. Hebu imagine zile raha unazozipata.
Imagine jamani. We.
Shoga yangu
Ni kuna mtoto, kuna mama kazaa yule kijana pale.
ndio, na ndo kalea huyo kijana
Angekuwa kalea, ingekuwa ni mbaya kama ni mchawi, maana wengine tunaambiwa ni wachawi mama wakwe. Si angemuua mtoto wake kwanza.
nyie, lakini nyie yani dhambi
Kwa hiyo mimi binafsi nimechagua upande kwamba awe mchawi asiwe mchawi, mimi ninachojua ni mama wa mume wangu.
Wow.
Imetosha.
Na utampenda.
Na nitampenda. Sasa ni kweli kwamba kuna mama wako wengine jamani, ni kazi kuishi nao, ni shughuli.
yani ni Flagyl ambayo hata ukinywa na maji kinasa kwenye ulimi utajuta.
Yaani ni kazi sana kuishi naye. Lakini mimi bado narudi kwa wewe ambaye umeolewa. Kwanza Kitanzania tu tunaheshimu wakubwa jamani.
Yeah.
Ndio
Mkubwa akikosea unamfanyaje? Ndio unamfungia kanga.
unaanzaje?
Lakini wanawake wa sasa hivi tunafanyaje mama Mungu akikosea?
We.
Atajua hajui.
Unaenda kwa unamvalia kanga taarabu.
Hapana, huyo sio mimi. Mimi kwa mfano mama mkwe wangu akinikosea, kwanza mimi huwa namwambia mume wangu, alafu pia nikiona kama au namwambia nikiona mambo yamezidi sana namwambia mama yangu.
Oho.
Umeharibu.
Hapo sasa.
Sakata limechukua mwili mpya.
Namwambia mama yangu kweli.
Hapo sasa. Sasa hapo niongee na wanawake kama wewe. Jamani iko hivi. Mama hawezaki kuvumilia machungu mtoto wake anapitia. That's it.
Hiyo ni kweli.
Ukimwambia mama yako unaopitia nyumbani kwako, cha kwanza utamsaidia kumchukia mzazi mwenzake. Lakini pia mimi na discourage kabisa wanawake wanapopitia changamoto na wakwe kukimbilia kwa waume zao kuwaambia. Huo ni uchochezi tu wa kawaida. Kwa kabisa kabisa.
Sofi, kwa hiyo ndo nife.
Na ngoja nikwambie.
Mwenzangu,
Subiri, subiri, subiri. Ngoja nikwambie kitu.
Wewe ulishasikia mtu kafa kwa visa vya mama mkwe? Hebu tulia na wewe.
Ndio wanakufa, wengine wanajinyonga.
Usife. Wa mama wenu wazazi wengine wana visa kuliko mama wakwe. Mbona mjafa miaka yote? Mbona mjafa?
Oho!
yaani mama akamfanyia kisa mwanae
Okay,
Umeelewa?
Sakata limechukua mwili mpya.
nafanyaje? Mume wangu ambaye ndo bebi wangu, ndo rafiki yangu wa karibu, nisimwambie.
Mimi ninachokishauri.
Kwetu nisiende, nikamwambie nani? Mariam Kitosi au Esther Msowoya?
au mume yeye kaona kabisa mama alichokifanya sio sahihi, anakufuata anambia mke wangu sikiliza, wewe msamehe tu bi mkubwa, si unajua wa mama.
Ehe. Exactly. Mimi wanawake, Rita, sikiza nikwambie. Ndio maana nasema kuna hitaji la wanawake kuandalia kuwa wake. Wanawake tuna sanaa zetu za kuonyesha kitu kama hatuonyeshi. Mimi naweza nikaonyesha kosa la mama mkwe bila kujua mume wangu kujua kama nimelionyesha, lakini naliweka wazi kabisa. Umenielewa? Nyinyi wanawake, kama mama mkwe kwa kukosea, we Rita, nisiongee mengi hapa. Kuna mwanamke gani ambaye akitaka lake alifanyiki? Hayupo.
Haya.
Weka usanii fulani hivyo wa kulionyesha lile kosa kama ulionyesha, lakini it's okay baby. Umeona amna hata sikujali, lakini huku moyoni, yani kwa sababu nafsi, unanielewa?
Nafsi inatukutia.
Kwa sababu Rita, mimi naomba niwaambie wanawake wengi tumeshindwa hapa.
Yaani kwamba mimi jamani nimepika chakula, nimeshaivisha, mama akasema hata haki hakitaki kukila. Basi ndo nimetoka kupika kingine, lakini hamna shida.
Saa nyingine
Kumbe ndo unastaki.
unaweza ukaitia kwenye corridor. Jamani, humu ndani mbona hamtaki kula? Ya mama nao hutaki kula tena jamani, hata kama chakula chija, yani unaongea kama umwambie yeye lakini asikie. Kwa sababu gani?
Okay.
Kwa sababu ukianza kumchukua mume wako ukamweka hapa chini, ukamwambia mume wangu mamako kanifanya, unataka afanyeje? Akamsema mamake.
Ajue tu roho yangu iridhike, ajue.
Akishajua
Basi hata asipofanya kitu lakini kajua.
Sasa naomba nikwambie, wanawake wengi hapo ndo tunakwama. Yaani mwanaume yeye akikaa unataka umweke katikati achague kati yako wewe au mama yake. Na mara nyingine sisi wanawake sisi tunakuwa tunakosea, eh? Tukikosea ujua wamama wanapenda sana kuambia vitu watoto wao kwa habari ya wake zao. Huyu mke wako, huyu mke wako. Kwa hiyo ukiwa na tabia kuchomeka chomeka vimaneno, kuna siku mume wako akaa peke yake anasema, ah, ndio maana mama anasema. Kwa hiyo mimi nasemaga jiwekee askari wa akiba ndani ya nyumba yako. Jiwekee mama mkwe wako awe mtetezi yeye mwenyewe bila yeye mwenyewe kujua. Pamoja na vitu vibaya ambavyo anakufanya, Rita atakutoa uhai, atakufanyaje? Atakuchinja, atakufanya kitu gani?
Atanivunjia ndoa.
Akuvunjie ndoa ukitaka, yani ukimpa.
Atakunyima amani.
Atanikosesha raha. Na afu ndo naishi naye sasa yule mama mkwe yupo naye ndani.
Ehe, sasa hapo hapo kwenye kuishi naye. Hapo kwanza naomba niongee kitu kidogo. Mungu naomba unisaidie, nataka kusema. Yaani iko hivi.
Umetanguliza maombi.
Iko hivi. Jamani, sisemi kwa ubaya, lakini naomba nieleweke. Maana kuna watu wanapendaga kukata vipande afu kinaenda hichi.
Jamani asemi kwa ubaya. Vipande. Jamani asemi kwa ubaya.
Sisemi kwa ubaya.
Sisi tunaomba aeleweke.
Mimi naomba tu ieleweke. Iko hivi, nyumba haijawa designed kwa ajili ya wakwe.
Sawa sawa.
Naomba nirudie.
Asemi kwa ubaya, anaomba aeleweke.
Sisemi kwa ubaya. Yaani ile nyumba kama familia, kwenye familia, tukisema familia ni nani?
Na mimi kwenye hili pia, na mimi kwenye hili namuunga mkono.
Baba, mama, watoto.
Mama watoto.
Kwa hiyo ile nyumba ya ndoa haijawa designed kwa ajili ya wakiingia tu, hata kama huyo mkwe ni mzuri kiasi gani, over time litakuwa tatizo.
Baba mkwe na mama mkwe.
Utake usitake.
That's true, that's true, that's true.
That's natural. Sasa kwa sababu ya matatizo yetu sisi wa Afrika, kwa sababu ya uhalisia wa maisha, mara nyingine tunasema ngoja tuishi na wazazi. Maana ndio maana Rita anakuambia wewe si bado binti, si utakuja kwa siku mama mkwe wa mtu, weka maisha yako vizuri, baadaye usiende kwa mtoto
Yeah.
Usiende kwa watoto wako mama ukawatia watu istizai.
wako. Yaani ukifika
Ila mbona Wahindi wanaweza wenzetu?
Si utamaduni wao.
sasa, tamaduni ni tofauti. Wale watu wenzetu wamekuwa wakikiona iko siku zote. Kwanza wale wenzako wanajua mme wake toka utotoni. Wewe unakutana mme wako ukubwani na mama mkwe unakutana naye ukubwani, anakuja unaishi naye miaka yote.
Asante.
Inakuwa sio rahisi kwa sababu kuna vitu Rita, mme wako atakuvumilia kwa sababu ya mapenzi.
Naelewa.
Unajua mapenzi yana nguvu, eh?
Ndio.
Atakuvumilia kwa sababu ya kile kitu. Mama mkwe hawezi kukuvumilia. Yaani mtoto wangu na ile analivumilia, itamuuma tu. Mara nyingine mama mkwe kuna project kule mashambani wanafanya. Inahitaji 100,000 tu. Anatoka mme wako, Rita, umetaka kwenda saluni na weaving lako la 600,000 anakupa. Kumbe yeye hajui kwamba kuna nguvu nyingine ya mapenzi iliyomfanya akupe. Sasa wote mnagombania kitu kimoja, na ndio maana mara nyingine mimi nasemaga pia umaskini mwenzangu mbaya.
Hapo umenena.
Hey! Ongea, rudia.
Hapo so sana.
Umaskini mbaya. Si upendo umasikini.
Alafu tukisema umaskini tumeweka general sana. Kukosa pesa.
Kubaya.
Good.
Kwa sababu Rita, wewe ni mkwe, mama mkwe.
Yeah.
Okay, kwa mfano marehemu Mengi kwa mfano. Hata angezekaje angeenda kwenu?
Hamna mwenzangu. Akafanye nini?
Umeelewa?
Akafanye nini kwa hali yake?
Umenielewa?
Akafanye nini?
Kwa hiyo kumbe mara nyingine hata vile ule wivu tunaoneana wewe Rita, kuna mwanamke Rita mimi najua kabisa. Kijana akinunua kitenge kumpekea mama yake, yani ni vita inayojitegemea ndani. Umndani mtoto huyu ana nini, mtoto huyu ana nini, unanunua kitenge.
Wewe unasema nguo. Sasa ndio ukute labda wale wako wanakaa pamoja. Ndio ukute na wale
Kazi.
nielewe jamani,
Sio kwa ubaya.
Sio kwa
Jamani,
sio kwa ubaya.
ubaya.
Yusta anasema sio kwa ubaya, anaomba aeleweke.
Kwenye kufundisha. Naomba nieleweke kwenye kufundisha.
Mnanitia mashaka leo.
Tunajia.
Tunasaidia.
Wewe upati mashaka Rita?
Mimi mwenyewe sielewi.
Tunawasaidia wasichana. Umeona? Sasa wewe unasema hiyo kwenye nguo. Kuna wengine hata tu kwenye swala pengine hata la chakula ndio ukuta wale ambao wanaishi na wakwe zao.
Soma mbona kama usikiki vizuri?
Hii mic nayo jamani, wakati sisi tunataka kuwasaidia watu hapo vipi?
Hapo sawa.
Hapo sawa eh? Sasa unakuta hapo Sophie ametoa mfano wa nguo. Sasa inakuja kwenye swala hata la chakula mama. Yaani pale kikiwa kinaandaliwa. Tukirejea kwenye ule umaskini mbaya ama kukosa pesa kule ulikosema.
Ndio.
Yaani kwanza wataangalia zile bakuli unapopima ile mboga.
Yewe.
Yaani mwanamke ni mchoyo jamani.
Kazidisha.
Yaani mwanangu kaoa mke ni mchoyo. Na utatangazwa kila mgeni anayekuja mama.
Yewe.
Ni mchoyo.
Huyu mkamwona ni mchoyo.
Ni mchoyo, ni mchoyo mama.
Unaona sasa?
Nyama kajaza bakuli yeye na mumewe.
Mama tena nyama nusu na mama anasema haiwatoshi.
Mungu.
Ni mchoyo hatari.
Tumalizie na Sophie. Muda nao.
Lakini hapo tatizo ni nini? Ni ile akili tu ya umaskini. Yaani kwamba anaona kwamba kile anachokiona unapewa yeye anakihitaji sana.
Yeah.
Sasa kwa mwanamke ambaye sasa hana akili au hajaandaliwa, hana maarifa kama anavyowafundisha wanawake waandaliwe kuwa wake. Sasa naye anataka kushindana. Yeye ameona tabu mtoto wake kukupa hivyo ambavyo anakupa.
Akiona tabu mtoto wake ajali, jamani, kuna vitu ambavyo kihekima, yani unafumba macho hivi kama uvioni.
Yeah.
Huwa nasemaga si kila swali lenye kiulizo lazima uulize. Wanawake wa siku hizi pia hasa huku kwetu dau, midomo mirefu sana.
Leo unaongea.
Yani kila kitu anataka majadiliano.
Unahoji.
Mimi nasemaga jamani, mkiwa wapenzi sio kila kitu ni majadiliano, kuna vitu viachani vipite, over time huwa vinaisha. Sasa wewe unakuja unamchukua mama mkwe wa watu, unampeka kwa mtoto wake, unamfanya kuwa ajenda, lazima moto utawaka.
Ni kweli.
Mimi niseme kwenye mahusiano yoyote, sio tu mke na mkwe na mahusiano yoyote, kila mtu ajifunze kubaki kwenye mipaka yake.
Mume.
Hata ukiwa na rafiki Rita, wewe na Yusta kama ni marafiki, siku mmoja atakapovuka mipaka mwenzake, naomba nikuhakikishie mtagongana mahali na mtaachana.
Yeah, you're right.
Kwa hiyo hata mkwe, kama unanisikia ni mama mkwe na binti ambaye umeolewa huyo ni mama mkwe wako, kila mtu atunze mipaka yake ndani ya moyo wa huyo mtoto wa mama mkwe.
Sawa sawa.
Kila mtu akae chumbani kwake. Ukitaka kuvuka kwenda chumbani kwa mama mkwe, kwa maana kwamba ndani ya moyo wa huyo kijana, mtagongana na mtagombana. Mimi ninachokifanyaga Rita, Mungu naomba unisaidie, Mungu asikie. Yaani ninachokifanya
Mungu asisikie.
Ongea kwa nguvu.
mimi ninachokifanyaga Steve mume wangu usisikilize, lakini hivyo hata basi ngoja siri yangu itoke. Mimi ninachokifanya, najiwekeaga akiba, namkumbusha mume wangu, hivi unakumbuka ulisema kwamba mama anahitaji milango?
Na ndo tunamalizia.
Hivyo umempigia simu mama wewe? Hivyo yani nakuwa kama balozi wa mama mkwe ndani ya nyumba yangu. Umenielewa? Yani nakuwa ndo msemaji.
Ndio.
Siku mama mkwe akija akageuka akanifanyia mabaya, mtu wa kwanza kunitetea ni mume wangu.
Ni mumeo. Sawa sawa.
Yeah. Great.
Mtu wa kwanza.
Kwa sababu wewe ndio unasema basi hii mboga
You're great.
Umeelewa?
peleka kidogo kule.
Yeah. Una akili. Na hiyo ndio.
Hicho kitu naomba kila mtu aweke akiba, lakini pia nawe mama mkwe, kwa sababu mara amesema tunamalizia, lakini nawe mama mkwe pia, huyo mtoto watu amekuja humu ndani sio mke mwenza.
Naam.
Yaani hata uweje wewe mama mkwe huwezi kubadilika kuwa mke wa mtoto wako.
Yeah.
It's true.
Huwezi kuwa mke wake, utabaki tu kuwa mama na nafasi yako hakuna kukuchukulia. Hiyo ni nafasi yako.
Sasa ukuta hapo kuna mama mkwe afu kuna na wifi yuko hapo.
Hakuna namna.
Hiyo tutakualika siku nyingine uje ualike mawifi na mashemeji.
Sawa, sawa.
Jamani, mimi nikiolewa, nimeolewa na kaka yenu. Hey, sijaolewa na wote. Samanini sana.
Wewe.
Sasa uhalisia wa maisha upo hivyo
Msiletee istizai.
Na dada yenu kitenesi tu hapa alivyo muungwana.
Rita.
Saa 5 kamili. Asante sana Sofia kwa kufika.
Nashukuru sana.